Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante. Yes, ebana, headlines zinaendelea kutengenezwa kuhusiana na zile Billion20 na uwekezaji ndani ya klabu ya soka ya Simba, na leo nimekutana na mawazo na comments za wanasimba wengi wakizielekeza kwa mshambuliaji hatari zaidi duniani. Hapa namzungumzia Maulid Baraka wa Kitenge ambaye ni mtangazaji wa kituo cha Wasafi FM kupitia vipindi mbalimbali vya michezo. Kumekuwa na lawama nyingi sana mara baada ya ile tume ya ushindani hapa nchini Tanzania FCC kuweza kutoa andiko kuhusiana na kile ambacho kilielezwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji na kuweka wazi wapi ambapo mchakato umeweza kukwamia, kitu ambacho kilipelekea fafanuzi kutoka kwenye media mbalimbali kuanza kutolewa na jinsi ambavyo watu walikuwa wameelewa lile tamko la FFC. Ukipitia katika ukurasa rasmi wa Maulid Kitenge pamoja na Wasafi Media, Maulid alimwalika mwanasheria na akaweza kudadavua jinsi gani ambavyo Simba wamekosea na michakato ipi ambayo Simba wamekwama kuelekea kwenye ule mchakato wa mabadiliko katika klabu yao, kitu ambacho kwa akili za wanasimba wengi na mashabiki wengi wameonekana kutofurahia kitendo hicho cha Maulid kumuita mwanasheria na kuweza kudadavua sehemu kadha wa kadha ambazo Simba wamekosea pamoja na mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji. Kama tunakumbuka, tamko la FFC liliweza kueleza baadhi ya vitu ambavyo vinachelewesha mchakato wa mabadiliko ndani ya klabu ya soka ya Simba na kuweza kutakiwa vitu hivyo viweze kubadilishwa, na ilionekana kama Maulid hivi anawaponda Simba na pengine anajaribu kuelekeza silaha zake kwa kuwanyoosha Simba kwa namna moja ama nyingine. Huo ni mtazamo wa mashabiki ambao wamekuwa wakienda kwenye akaunti zake za mitandao ya kijamii na wakianza kumwandikia maneno mbalimbali, wengine sio maneno ya kistaarabu, lakini pia wengine wakimtaka aache kufanya hivyo anavyofanya kutokana na jinsi ambavyo wanaona anaweza kutia dosari katika mambo ambayo yanaendelea na kuisema vibaya klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Na pia shutuma zinaongezeka zaidi kwa kile ambacho kinasemekana Maulid ni shabiki wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, na tulimshuhudia katika kilele cha siku ya Mwananchi akipata nafasi ya kuwa host ama mshereheshaji katika siku ile, na ilipelekea watu wengi kuamini, hata wale ambao walikuwa hawaamini kama Maulid ni shabiki wa Yanga, wengi walianza kuamini baada ya kuonekana katika siku ile ya kilele cha siku ya Mwananchi. Kwa hiyo wengi wanaamini Maulid anaiponda Simba sio kwa nafasi yake kama mchambuzi wa soka, kama mtangazaji wa Wasafi FM, bali anaiponda Simba kama shabiki wa Yanga, na hiyo ndio kitu ambacho kinazua hasira na watu wengi kutoa comments ambazo pengine sio nzuri na kuweza kupelekea changamoto mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo so far ndiyo mambo ambayo yameanza kujiri sasa hivi. Ukipitia kwenye magroup mbalimbali ya WhatsApp ya Simba, watu wengi wanamtag sana Maulid Kitenge, wanamwambia aache kuwatag Simba, aachane na Simba na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho kimempelekea yeye mwenyewe kuposti picha kwenye ukurasa wa Instagram na kuandika kwamba kazi ipo, kutokana na jinsi ambavyo watu wamekuwa wakimtag na kuweza kumtumia jumbe mbalimbali za kumshawishi aweze kuachana na michakato ya klabu ya soka ya Simba, bali ya mind klabu yake ya Yanga ambao wengi wanaamini anaishabikia klabu hiyo. So far ndio hivyo jinsi ambavyo mambo yapo, lakini leo pia kuhusiana na sakata lile la FFC kuweza kutoa tamko la wapi uwekezaji wa klabu ya soka ya Simba unakwama, klabu ya soka ya Simba na wenyewe walitoa taarifa, japo dakika kadhaa baada ya kuitoa ile taarifa waliweza kuifuta kwenye mitandao yao kijamii ikiwemo Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kitu ambacho kimeibua maswali kuhusiana na nyaraka hizo ambazo zimeweza kufutwa, ama pengine kuna baadhi ya maneno yalikosewa kuwekwa na inahitaji edits, baadaye itarudishwa tena, tuendelee kusubiri. Lakini wakati ambapo inapostiwa, mimi niliweza kuinyaka hiyo na niko hapa kukusogezea nyaraka hiyo ambayo imeweza kupostiwa katika ukurasa rasmi wa Instagram wa Simba, lakini baadaye ikaweza kufutwa. Nyaraka yenyewe inasomeka hivi: yahusu mchakato wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu ya soka ya Simba. Maelezo ya awali, yani background.
Hapa nchini taasisi mbalimbali zinaundwa, kusajiliwa na kuendeshwa kwa sheria tofauti kulingana na malengo ya taasisi. Simba Sports Club kwa muundo wake tangu ianzishwe sio kampuni ya kibiashara. Ni taasisi iliyosajiliwa na msajili wa vyama vya michezo na pia na mamlaka ya usajili wa vizazi na vifo, yani RITA. Kama zilivyo klabu nyingine nchini, Simba Sports Club sio kampuni ya kibiashara ingawa ina mapato, mali na madeni. Namba 2, moja ya madhumuni ya mabadiliko ndani ya Simba ni kubadilisha mfumo wa uendeshaji wa klabu ili iendeshwe kibiashara na kisasa zaidi kama zilivyo klabu kubwa za soka duniani. Namba 3, kwa hiyo kwenye mchakato wa mabadiliko Simba, hatua ya kwanza ni kuibadilisha Simba Sports Club ambayo inashikiliwa na wadhamini ili kuwa Simba Sports Club Company Limited ambayo itamilikiwa na wanahisa ambao ni wanachama wa klabu ya Simba ambao wanakuwa na hisa 51% na mwekezaji ambaye anakuwa na hisa 49%. Namba 4, mara baada ya wanachama wa Simba kupitisha maamuzi ya kufanya mabadiliko na kuamua klabu iendeshwe kibiashara, iliundwa kamati huru ya zabuni iliyoendesha mchakato wa kutathmini thamani ya hisa za klabu na kualika wawekezaji wengine wenye nia kuwekeza kwenye klabu wajitokeze. Kamati ilibainisha kwamba thamani ya hisa 50% ya kampuni itakayoundwa kwa pamoja kati ya mwekezaji na klabu iwe ni ya shilingi bilioni 20. Mwekezaji pekee aliyejitokeza kuonesha nia na uwezo wa kulipa kiwango hicho alikuwa ni Bwana Mohamed Dewji ambaye alishinda zabuni hiyo. Baada ya serikali kutoa maelekezo mapya kwamba mwekezaji apewe 49%, makubaliano yani memorandum of understanding kati ya club na mwekezaji yakawa kwamba mwekezaji anatoa shilingi bilioni 19.6 baada ya mchakato kukamilika. Hata hivyo, mwekezaji ameamua atalipa zaidi ya kiwango kilichoainishwa kwenye makubaliano yani memorandum of understanding ili ifike bilioni 20. Mkutano mkuu mwingine wa wanachama ukaitishwa na kuridhia kwamba Bwana Mohamed Dewji apewe nafasi ya kuwa mwekezaji. Namba 5, wanachama wa Simba nao wakaunda kampuni na kuisajili BRELA chini ya sheria ya makampuni ili iwe mbia katika kampuni mpya itakayoundwa ambayo itamilikiwa kwa pamoja kati ya wanachama na mwekezaji, yani Simba Sports Club Company Limited. Baadaye mwekezaji wa club wakaingia katika makubaliano ya awali, yani Memorandum of Understanding, kuhusu wajibu wa kila upande katika kukamilisha mchakato wa mabadiliko. Kwa mfano, kwa upande wa club iliwajibika kuwasilisha hesabu zilizokaguliwa za miaka 5 mfululizo. Pia ikakubalika kwamba mara baada ya mchakato kukamilika na mamlaka za serikali kutoa idhini, ndipo mwekezaji ataweka kiwango cha fedha kilichobainishwa kwenye makubaliano. Baada ya hapo, mchakato wa kutafuta idhini kwa mamlaka husika ukaanza na RITA walikuwa na wajibu wa kuidhinisha, kuhamasisha na madeni na mali za klabu kutoka kwa wadhamini kwenda kwenye kampuni. Katika kufanya hivyo, walihitaji muhtasari ya maamuzi ya vikao vya wanachama na muhtasari hiyo iliweza. Taarifa hii ni ndefu, lakini mwishoni ilimalizia kwa kuandika, klabu inaahidi kuendelea kutoa ushirikiano kwa FCC na taasisi husika za umma, na tumeombwa na tumewasilisha taarifa nyingi zinazohitajika katika kukamilisha zoezi hili.
Kutolewa. Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.